Leo ilikuwa ni siku maalum sana katika maendeleo ya sekta ya fedha hapa nchini, ambapo tuliweza kukutana na wadau katika masoko ya mitaji ili kuweza kutoa elimu ya fedha kuhusiana na uwekezaji katika masoko ya mitaji. Lakini vile vile tulikuwa na tunaungana na wasimamizi wa masoko ya mitaji ulimwenguni pamoja na Umoja wa Masoko ya Hisa Ulimwenguni, yani World Federation of Exchanges, pamoja na International Organization for Securities Organization. Zaidi ya masoko ya hisa 80 yataweza kujumuika katika wiki hii ili kuweza kugonga kengele, ikiwa ni ishara ya kuonyesha kushirikiana na wadau wote ulimwenguni kuweza kutoa elimu kuhusiana na uwekezaji katika masoko ya fedha. Kama mnavyoelewa, uwekezaji katika masoko ya fedha inahitaji imani katika masoko, na ili uweze kuwa na imani ni lazima masoko haya yaweze kusimamiwa, lakini vile vile uelewa wa wadau mbalimbali, ikiwa ni pamoja na wale watoa huduma waweze kuweza kuwajengea uelewa wa wawekezaji. Tunatoa rai kwa wawekezaji wote kwa Watanzania wote kuweza kuwekeza katika masoko ya mitaji ambapo yanahusiana na uwekezaji katika hisa, uwekezaji katika hati fungani na hati fungani. Kuna hati fungani za serikali, lakini vile vile hati fungani za makampuni, lakini vile vile kuna uwekezaji katika vipande vya uwekezaji wa pamoja, ikiwa ni pamoja na ile mifuko ambayo inaendeshwa na kampuni ya UTT AMIS. Kwa hiyo tumeweza kuona kwamba uhitaji wa bidhaa upo mkubwa. Kitu ambacho kinatakiwa ni kuweza kuja na bidhaa nyingi zaidi ambazo zitakidhi matakwa ya wawekezaji. Kama ambavyo tumeona hivi karibuni kuna bidhaa mbalimbali ambazo zimeweza kuorodheshwa katika soko la hisa, ikiwa ni pamoja na hati fungani ya NMB ambapo ilipata mafanikio ya zaidi ya asilimia 297, ikiwa imewavutia wawekezaji mbalimbali hapa nchini na asilimia zaidi ya 90 ilikuwa ni wawekezaji wa ndani. Sasa hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba watendaji katika masoko ya mitaji wanatakiwa kuja na bidhaa za kibunifu kuhakikisha kwamba zinaweza kukidhi matakwa ya wawekezaji, na hii ikiwa ni pamoja na vijana pamoja na wanawake, ili kuhakikisha kwamba ushiriki wao unaweza kuongezeka. Aidha vile vile tunapenda kutoa rai kwa wawekezaji na wananchi wote kuhakikisha kwamba kabla ya kuwekeza katika bidhaa yoyote wanapata ushauri kutoka kwenye makampuni ambayo yamepata leseni kutoka Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana, ili kuhakikisha kwamba wanawekeza kwa umakini, lakini vile vile kwa uangalifu, ili kuhakikisha kwamba uwekezaji wao unakuwa ni salama. Lakini vile vile tunatoa rai kwa wadau wote katika sekta ya fedha kuweza kushirikiana, hii ikiwa ni pamoja na benki pamoja na kampuni za bima kuweza kushirikiana na kuweza kuja na bidhaa bunifu ambazo zitaweza kukidhi matakwa ya wawekezaji.
Sana, mimi naitwa Simon Migangala, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya UTT AMIS. Kazi kubwa ya taasisi ya UTT AMIS ni kusimamia mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Ni taasisi ya serikali, na sisi kwa kweli kazi yetu kubwa iko kwenye soko la mitaji. Kwa hiyo ni wadau muhimu wa Dar es Salaam Stock Exchange, kwa maana ya soko letu la hisa, na hivyo tunashiriki katika hii wiki ya wawekezaji au ya utoaji huduma ambayo imeanza tarehe 3 na itakwenda mpaka tarehe 9. Katika ushiriki wetu huu tumejadiliana, tumefanya majadiliano na tumeona namna gani tuweze kuongeza elimu kwa wawekezaji wetu. Kwa sababu gani tunasisitiza hili? Ni kwa sababu kubwa nne zimetolewa na shirika la huduma za masoko ya mitaji kwa maana IOSCO. Ya kwanza ni ku protect, kwa maana kwamba mwekezaji anapokuwa ana knowledge ya uwekezaji, maanake anaweza kuchagua uwekezaji ambao unaendana na mahitaji yake ya kifedha. Kwa hiyo ndo sehemu kubwa ya Sehemu ya kwanza ya kumlinda mwekezaji kwa maana yeye mwenyewe. Ya pili, tunasema ina improve ile investment behavior, kwa maana kwamba mwekezaji anapoelewa bidhaa zilizoko kwenye soko, manake ataweza kufanya uwekezaji ambao utaweza kumsaidia katika maisha yake. Lakini pia inasaidia katika kuongeza tunaita savings pamoja na long term investments, kwa maana kwamba masoko ya fedha yanatumia mitaji ambayo inatokana na akiba za watu mbalimbali. Kwa ujumla wake ndio inakuja kuwa mtaji wa soko la hisa na soko la mitaji kwa ujumla. Kwa hiyo tunapotoa elimu kwa wawekezaji, manake wawekezaji wanajua fursa zilizopo kwenye soko na namna ya kuzitumia. Kwa hiyo ina promote savings pamoja na long term investments.
Mimi naitwa Saida Nurdin, niko hapa na natokea kampuni ya African Banking Corporation Tanzania Limited inayojulikana kama Benki ABC. Ni mmoja ya washiriki wa hii training iliyotolewa na DC na tumejumuika leo katika hii wiki ya uwekezaji inayofanyika kimataifa. Of course kupitia training zinazofanyika na DSE, tumepata msukumo wa kuattend training hizi kwa sababu ukiangalia sasa hivi masoko ya hisa yamekuwa yakikua kwa kasi hapa nchini na nchi nyingine za Kiafrika, lakini ni eneo mojawapo ambalo wawekezaji wengi wamekuwa wakifanya uwekezaji huko, ikiwa ni pamoja na mabenki kama nilivyosema nawakilisha benki. Kwa hiyo pia benki yetu imejipanga na tayari imeshaanza kuwekeza katika masoko haya na kushiriki katika secondary market. Japo tunaifanya kupitia kwa brokers, lakini tungependa kufanya wenyewe na ndio maana tumepata msukumo wa kuweza kuattend training hii ili tuweze kupata license kama niliyopata leo. Kwa hiyo tayari benki yangu itaweza kushiriki moja kwa moja bila kupitia kwa broker. Nadhani huo ndio msukumo mkubwa. Lakini baada ya training hii nategemea mengi. Kwanza kuelimisha watu, tayari tulikuwa tunafanya, lakini nimepata vitu vingi. Kwa hiyo nategemea hata nitakapokuwa naelimisha watu itakuwa ni zaidi ya mwanzo ilivyokuwa, lakini vile vile ushiriki wangu utaongezeka. Networking pia imeongezeka kwa watu niliokutana nao hapa. Kwa hiyo na expect mambo mengi kutokana na training hii na event inayofanyika wiki hii. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.